Shangazi alinigeuza mwanamke ili nisagane naye. Sehemu ya 5. Kama utakumbuka vizuri, katika sehemu ya 4 tulipoishia ni pale ambapo D alikuwa akimzagamua Ash wakiwa wanaitafuta mimba. Sasa itakuwaje babake akijua Ash ana mimba D? Nini kitachofuata? Tafadhali ungana nami katika sehemu hii ya 5, itakuwa na majibu yote ya nini kitakachoendelea. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, ambao unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo, ambaye yeye unaweza kumpata WhatsApp, anatumia 0716 35 21 02. Tafadhali pia ni kuomba usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutoka hapa Stori za Mambo. Karibu tusonge nayo. Matumaini yalikuwa ni makubwa sana kwa Jay. Aliamini sasa anaweza kushinda vita yake. Aliamini hivyo kwa sababu D sasa anajichukia. Ni kama anatamani kubadilika lakini hajui pa kuanzia, na hana msaada wala mtu wa kumpa matumaini. Lile shina lililoshikilia imani yake tayari Jay alikuwa ameshakwisha likata. Kumbe ilikuwa ni muhimu sana kwa shangazi yake kuachana na usagaji. Sasa hata D na yeye anatamani, lakini ataanzia wapi? Anatokaje wakati ameshalipiwa mahali na Mr. Stone? Hayo yote alibebwa na dhamira moja tu, mabadiliko basi. Hicho ndicho kitu alichoondoka nacho Jay. Kama anataka kubadilika, ina maana kuna wepesi huko katika kazi yake. Basi alitoka kaenda sebuleni akamkuta shangazi anapika. Akamfuata na kumkumbatia kwa mahaba mazito mno. Ilikuwa lazima afanye hivyo kwa sababu ndio muhimili wa D huo. Kuishinda ile vita ni kuivunja muhimili wa D ambaye ni shangazi yake, na kuvunja muhimili ni kukataa kila hisia za ajabu zilizokuwa kichwani mwake na kumfanya asiwaze tena kufanya mapenzi ya jinsia moja. Mume wangu jamani, naunguza. Nipika bwana, mimi hata sikufanya kitu. Sasa unavyonishika hivyo utanifanya niombe kufanywa kitu. Acha uongo bwana. Sema so. Ah. Basi basi. Utanipa hapa hapa jikoni na wala sijali wala nini. Jay alitoka na kwenda zake sebuleni akaanza kuangalia mpira. Mara baada ya muda kidogo tu akaja Ashley, macho yake mekundu hatari. Jay wala hakuuliza, alishajua kuwa kuna kidume kimeshatoka kumzagamua huko. Alijisemesha huku akiwa anakaa. Napenda sana sema timu zangu sasa hivi zinazingua hatari. Jay naye wala hakuwa haba, alikijua kizungu mwe. Na Bashiri, unashabikia timu gani? Niambie. Kama sio Man U, wewe ni Chelsea. Hebu niache mimi. Muda huo huo akatoka Dina maguo yake ya kike. Basi Jay alikasirika sana moyoni. Alitamani kumuona Dee akivaa kiume na sio vile alivyokuwa amejiweka. Aliingia jikoni na kuungana na shangazi kupika, lakini hawakuwa wakiongeleshana hata kidogo. Jay aliosoma mchezo ule akakaa kimya tu, ila Ashley wala hakuwa anajua kitu chochote. Mpira umeisha, sasa nipe stori za Tanzania. Natamani kufika Tanzania nione Kilimanjaro, Serengeti, napenda sana Zanzibar. Natamani sana kufika huko. Oh, utafika, muombe babako kuruhusu. No, mimi ni mtu mzima sasa hivi na maamuzi yangu sio mpaka baba yangu aniruhusu. Naweza kwenda popote pale ninapojisikia. Oh, basi tukiwa tunaondoka tutaondoka wote. Kwa tunapotaka tuende tutaenda, wala usijali. Basi walipiga story hapo, mtu na babu yake, ndio akashakuwa babu yake tayari. Yaani kama anatoka na shangazi yake ambaye kiuhalisia Ashley anamuita bibi, ina maana na yeye ni babu yake tu. Basi chakula kiliiva, akakaa mezani kula, na muda huo Jay alikuwa anamwangalia tu Dee kama amemjua tayari. Lakini macho ya Dee yalikuwa yasomeki kabisa, jambo lililompa maswali mengi sana Jay. Hivi huyu hajanijua au ananizingua? Alijiuliza lile swali, la akajipa moyo tu kuwa atampata tu na kumweka katika 18 zake. Siku tatu zilikatika Jay akimwinda Dee bila mafanikio. Haikuwa rahisi kumbananisha faragha kwa sababu ya shangazi kuwa karibu yake kila wakati. Siku ya 4 ikatokea shangazi akawa ametoka na kwenda zake kwenye mambo yake mengine. Siku hiyo Jay akaamua kujaribu bahati yake. Mr. Stone wala hakuwepo pale nyumbani, na Jay akatumia mwanya huo huo kwenye pia na kwenda chumbani kwa Dee. Alifika mlangoni lakini akagundua hakuwa na bahati.
Sauti zilizosikika ndani zilikuwa ni za watu wawili wakifanya mapenzi, na hawakuwa wengine bali ni Dee na Ashley. Jay akaishia mlangoni tu, hakuweza kuingilia na akaanza kusikiliza miguno tu. Hivi hawa wajinga kumbe wako serious, wanataka kupeana mimba kweli? Alijiuliza Jay, kisha akaondoka zake na kwenda zake sebleni. Sasa wakati amekaa sebleni akasikia mlio wa gari nje. Alipotupia macho yake akaiona gari ya Mr. Stone. Mapigo yake ya moyo yalienda kasi sana, yani alishtuka kama vile anaenda kufumaniwa yeye. Kwa kasi ya kimbunga alitoka mbio na kufika kwenye mlango wa D, hata kugonga kaingia nao ndani moja kwa moja. Akamkuta Ashley kainamishwa na D kasimama nyuma yake, wanaenjoy kwa raha zao. Walikurupuka wakashtuka sana mara baada ya kumuona Jay pale. Kila mmoja akakimbilia nguo zake na kujifunika. Mr. Stone anakuja. Mr. Stone anakuja, mpaka gari yake nje pale. What? Alishtuka Ashley, kisha bila kuuliza akatoka nduki na kumwacha Jay pamoja na D mule ndani. Jay naye hakutaka kusubiri, akatoka mbio, maana alitaka kuuziwa kesi. Akikutwa na Mr. Stone chumbani kwake, tena D akiwa mtupu, ni wazi asingeeleweka kabisa. Basi alitoka mkuku mkuku na kuingia chumbani kwake huku anahema kwa kasi, akaufunga mlango. Ila alipogeuka tu hakuamini macho yake. Ashley alikuwa amekaa juu ya kitanda chake tena akiwa mtupu, hata nguo zake hakuzitia mwilini. Ashley, umefuata nini huku? Nimekuja kujificha. Basi vaa nguo zako tafadhali. Kwani kuna kitu hujakiona hapa? Hata nikivaa haina maana tena. Ulikuwa ni mtihani mwingine mgumu sana kwa Jay. Anajijua vizuri yeye ni mzee wa Totos. Ila alikuwa likizo ndefu kwa sababu ya kuingia kwenye mahusiano na shangazi. Ilikuwa ni ngumu kwake kuendelea na tabia zake kwa sababu shangazi hakumpa nafasi ya kupumua kabisa kabisa. Sasa Ashley, binti wa Mr. Stone, alikuwa chumbani kwake tena akiwa mtupu kabisa jamani. Na Ashley sio yule mzungu mwenye umbo lisiloeleweka, hapana. Ana umbo namba 8 hivi ambalo alilipata kutoka kwa marehemu mama yake ambaye ni Mbrazil. Jay aliwisi mjegejo unapiga saluti, lakini akaukazia. Alijua zilikuwa zinahitajika busara na sio hisia muda ule. Ashley, naomba ujue alikuwa dhumuni langu mimi kuwaingilia. Nimefanya hivyo kwa sababu nilihofia mtakutwa na ingewaletea matatizo. Ulihofia? Kwa nini uhofie? Alisema kwa sauti ya chini, kisha akasimama na kumsogelea Jay vile vile akiwa mtupu. Ash, please. Shh. Usiongee sana babu. Mimi mjukuu wako hapa. Na usio babu kijana. Nataka kujua umekuwa ukijua tangu lini nilikuwa nafanya mapenzi na Deborah. Ash, ili nitakujibu baadaye tafadhali. Kukaa humu ni hatari. Twende hata bustanini, bibi yako ana wivu sana. Bibi hawezi kumkataza mjukuu wake asicheze na babu yake. Si ndio babu? Alisema Ash, na muda huo akamsogelea hadi miili yao ikawa imekutana, na kibaya zaidi akanyanyua paja lake na kuanza kuligusisha juu ya usawa bakora yake, akawa kama anasugua fulani hivi. Jay hisia zikaanza kumshinda na kujikuta mjegejo wake unazidi kukaza. Ash, please, niko nchi za watu hapa. Unanitafutia matatizo makubwa sana. Kama unahitaji kitu naweza kukupatia, lakini sio hapa. Mi wala sitaki bakora yako. Mi nampenda mama kwa sababu ananiridhisha. Usimuite mama, yule ni mwanaume. Hata mimi napenda sana kumuita mume wangu, lakini ana mume wake, inaniwia vigumu sana. Natamani sana. Aliongea Ash kwa uchungu, akaenda kukaa kitandani huku machozi yakimtoka. Jay wala hakutaka kutumia ule udhaifu kufanya naye mapenzi. Kitu alichokigundua ni kuwa Ash anampenda sana kweli D, na suala la yeye kuwa na mahusiano na jinsia moja linamuumiza sana. Jay akasogea na kukaa karibu na Ash, akalichukua gauni lake na kumvisha. Ash akakubali kulivaa kisha akakaa pembeni yake. Ash, Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya mwanaume, si ndio? Aliuliza hapo. Ash akatikisa kichwa kukubali. Kusingekuwa na ulazima wa kuwaumba wanawake kama angetaka wanaume waoane wenyewe kwa wenyewe, na asingewaumba wanaume kama angetaka wanawake wasagane. Nafikiri ana kusudi kubwa sana. Yeye sio mjinga na hii dunia inatudanganya. Haya mambo ya Sodoma na Gomora yana madhara makubwa sana.
Yalishasababisha hii dunia iangamie na kuanza upya. Najua kila kitu babu, lakini nitafanya nini? Hebu imagine leo nikimwambia baba aniachie tu mtoto wake anioe bibi, hawezi kunielewa. Anampenda sana na naliona hilo. Najua ni ngumu lakini inawezekana. Haiwezekani. Beba mimba kama ambavyo amepanga. Asha alishtuka sana, maana ile ilikuwa ni siri yao wawili, yeye na D tu. Sasa imekuwaje yeye anajua kuhusu mbinu zao za kivita? Alisimama akashika kiuno kama Mswahili wa Mbagala vile. Wewe umejuaje haya? Kwa hiyo unajua siku nyingi kuwa mimi na Debora ni wapenzi? Ndio najua. Tangu siku ya kwanza nimeingia hapa nikaiona ile lipstick yake kwenye lips zako. Nilijua kabisa mna mahusiano. Oh. Na ni muda gani unajua kuwa Debora si mwanamke, ni mwanaume? Ni muda sana. Na niko hapa kwa sababu moja tu. Kwa sababu gani? Kuhakikisha Debora anarudi kuwa mwanaume tena. Haya yote kayafanya shangazi yake. No, huna haja kunielezea kitu. Najua kila kitu. Najua kuwa ni shangazi yake amechangia sana kumharibu D. Lakini bado kuna nafasi. Na imani Mungu ana makusudio yake bado. Licha kupoteza muonekano wa kiume, lakini bado ni mwanaume. Na hata wewe unafurahia kuwa naye. Ya, inashangaza sana. Ni muujiza tu kwake kuwa mwanaume, ni muujiza kwa kweli. Nahisi kabisa kuna kusudio la Mungu ndani yake. So, uko tayari kunisaidia? Niko tayari, ila naomba uniambie kuwa wewe ni babu wa mchongo. Uko hapa kwa makusudi. Uko hapa kumsaidia Debora au uko hapa kwa sababu ya shangazi? Ni simple tu. Debora. Ni yeye ndio kanileta huku. Okay, nitakusaidia babu wa mchongo. Sawa, nitashukuru pia binti wa mchongo. Basi walikumbatiana kwa furaha sana. Kila mtu alikuwa na matumaini kuwa D atarejesha heshima na jinsia yake iliyodhulumiwa. Lakini kabla yote naomba uniambie kitu kimoja. Kitu gani? Mlianzaje mahusiano wewe na D? Ulijuaje yule sio mwanaume hadi mkaanza kutoka pamoja? Okay, utanikuta bustanini. Utanisimulia? Ya, nitakusimulia. Alisema Ash, kisha akatoka na kwenda zake chumbani kwake, akaoga akabadilisha nguo kisha akaenda zake bustanini kupunga upepo. Jay naye alisogea taratibu na kumkuta Ash amekaa zake kwenye sehemu ya kupumzikia. Anakunywa pombe kali huku mdomoni kashika sigara yake, anaivuta taratibu mno. Jay alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua mambo mengi kuhusiana na mahusiano ya Ash na D. Kama walivyoahidiana, alimkuta Ash amekaa zake tu bustanini anagonga mvinyo huku anajaribu kulifukuza baridi kwa sigara. Jay akafika na kuvuta kiti chake akakaa, kisha bila kujiuliza mara mbili mbili akaanza kugongea sigara. Maskini sijui alijua ile ni bongo, Ash akawa hamuelewi. Ndipo Jay akakumbuka yuko na mzungu na sio Mswahili. Akajichekesha sana tu. Vipi, mbona unacheka? Sigara. Nahitaji sigara. Oh, okay. Aisha aliingia mfukoni akatoa pakiti ya sigara akampa. Jay akatoa sigara moja na kuiweka mdomoni. Aisha akatoa kiberiti na kumwashia, akaanza kuunguza mapafu. Ukimya ulipita kama dakika mbili nzima, Jay hakuongea wala Aisha kusema kitu. Ndipo akaamua kuvunja ukimya. Aisha akaanza kumsimulia historia fupi jinsi walivyojikuta wanaingia kwenye mahusiano yeye pamoja na Dee. Niliwahi kuwa mtetezi wa kusimamia haki za mapenzi ya jinsia moja. Hasa kipindi niko chuo kikuu. Kulikuwa na mengi yanayoendelea huko ambayo wengi hawakupendezwa nayo. Lakini mimi na wenzangu kadhaa tuliamini kila mtu duniani ana haki ya kufanya anachokiamini, uhuru wa kutumia mwili wake na hisia zake atakavyo, ili mradi tu asimuumize mtu. Nilisimama na kutetea hadharani huku nikiwapinga kabisa wote wanaosema vibaya kuhusiana na ushoga na usagaji. Boyfriend wangu alichukizwa sana na misimamo yangu, na ingawa nilikuwa sijihusishi na wala Sijawahi kuhusika na usagaji mpaka hii leo. Aliamua kuniacha wakati tunakaribia kumaliza chuo. Akaniacha na kwenda kuanzisha mahusiano mengine mapya. Niliumia sana kwa sababu nilimpenda na niliona kama vile sio sababu kubwa kuniacha. Nilikuwa nimezoea sex muda wote, asubuhi, mchana na jioni. Alinizoesha hivyo. Sasa aliponiacha ghafla niliteseka sana. Sikuweza kuanzisha mahusiano mapya kwa sababu kwa wakati ule nisingeweza kumpata mtu sahihi ghafla na mwenye uelekeo. Mpaka namaliza chuo nilikuwa siko kwenye mahusiano. Nikarudi nyumbani ndipo nikakutana na Debora. Sikuwa najua kitu kuhusiana na yeye. Mimi baba yangu wakati anaoa hakunihusisha na chochote kabisa. Sauti yake, sura yake, umbo lake nilijua ni mwanamke kwa 100%. Alikuwa mcheshi sana kwangu. Alinipenda, akanionyesha mapenzi yote kama mama. Lakini kuna kitu kilikuwa kinanitafuna taratibu. Nikajikuta natamani sana kuingia kwenye mahusiano na mwanamke mwenzangu, na hakuna mwanamke niliyekuwa namfikiria zaidi ya Debora. Na ukaribu wetu ukaongezeka sana. Nikawa hadi naanza kumuonyesha kabisa namuhitaji kimapenzi. Japo yeye muda mwingi alikuwa ananipotezea tu. Yaani hata sijui nilikumbwa na shetani gani. Yaani kwa sababu mpenzi wangu aliniacha kisa anatetea haki za wasagaji na mashoga, na mimi nikajikuta natamani kuingia humo. Nikawa naangalia video zao chafu na nikawa nazidi kuhamasika zaidi. Msukumo ukazidi, ndipo siku moja uzalendo ukanishinda. Nilikuwa na hamu kubwa mno, hisia zilikuwa ziko juu mno. Na kwa vile baba hakuwepo siku ile, nikasema namfuata Debora chumbani kwake. Nilifunga milango yote ya kuingilia ndani, nikatoka nikiwa na chupi yangu tu. Nilijua atanishangaa lakini sikujali hilo. Nikaingia chumbani kwake nikapakuta patupu. Ila nikatabasamu mara baada ya kusikia maji yanatiririka bafuni. Nilivua chupi yangu kabisa nikaingia bafuni moja kwa moja na kumkuta Debora amenipa mgongo. Wala sikutaka kumpa nafasi. Nilifika nikamkumbatia kwa nyuma na kuanza kumpapasa, na kushtuka sana alihisi ni baba. Akanigeukia huku ananiita kwa jina wanaloitana yeye na mtu wake. Nilishtuka nikamwachia ghafla. What? Ashley, umefuata nini huku? Nilipatwa na mshtuko mkubwa. Nikataka kukimbia lakini nikateleza na kuanguka chini. Akaniwahi na kuninyanyua. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Akawa ananitazama machoni, tukatazamana kwa muda huo. Natamani kumuuliza imekuwaje mwanamke akawa na bakora. Niliona mambo yale yapo kwenye filamu tu za wazungu au hadithi za kusimuliwa tu basi. Wewe ni sikumaliza hata kusema, nikashangaa bakora yake imekuwa ngumu sana. Ikanigusa mwilini huku nikasimama na kusisimka sana. Muda huo huo nikasahau kila kitu. Nilikuwa na maswali mengi lakini nilipanga kumuuliza baadaye, na muda ule hisia zilichukua nafasi, ndimi zetu zikakutana. Nilikuwa na hamu kubwa sana ya tendo, hasa mara baada ya kuwa nje ya ulingo kwa muda mrefu mno. Nilikuwa naruka huko na kule kioro kiliponishika. Mikono yake ilikuwa kama ina shoti ya umeme. Bakora yake kubwa ikanisulubu kwa mara ya kwanza ndani ya bafu. Nilienjoy sana mapenzi yake kwa kweli. Aliniteka sana na kunifunga kauli, na machoni mwangu nikaanza kumuona kama mwanaume kuanzia siku ile. Mara baada ya ile mechi kali sana, hatimaye tulikaa tukapongezana, kisha nikapata nafasi ya kumhoji maswali yangu. Nilimuuliza kuhusiana na jinsia yake, akaniambia kila kitu kuhusiana na yeye na shangazi yake, na kiukweli niliumia sana. Mimi nilikuwa najua pengine mashoga wanazaliwa hivyo, ila kumbe wengine wanatengenezwa na sisi binadamu tunaowachukia. Sikuwahi kulijua hilo. Niliapa sitoka ni support tena mambo ya ushoga na usagaji. Ila nitamani siku moja niwe na kampuni yangu kubwa duniani itakayosimamia haki za watoto ambao wanakutana na ukatili wa kijinsia kama ilivyokuwa kwa Debora. Kuna watoto wengi wanaokutana na hali kama hii. Wengine wanafanyiwa mchezo michafu na watu tunaowaamini kabisa. Hivyo ndivyo nilivyokutana na kuanzisha mahusiano na Debora. Wengi wanamuona kama ni mwanamke, lakini mimi namuona ni mwanaume kabisa. Na kupitia yeye nilijua kwa nini baba yangu aliachana na mama yangu. Ukweli ambao nilikuwa nikimuuliza mama kila siku sababu ya kumwacha baba, hakuwa akiniambia kabisa. Na hakuwa akiniambia kabisa. Sababu ni ipi? Aliuliza Jay.
Ashley akamwangalia machoni kisha akashusha pumzi ndefu mno. Baba yangu ni shoga. Yeye ndio ameolewa na Deborah. Ametumia kivuli cha umbile na sura ya Deborah kuonyesha ameoa. Si kweli baba yangu ameolewa na mama yangu amemwacha kwa sababu ya tabia hizo. Eti nini? Ina maana Mr. Stone ni mwanaume suruali? Dunia ina siri nyingi sana. Kuna mengi sana nyuma ya pazia ambayo huwezi kuyajua kirahisi, huwezi kuyaona kwa macho ya kawaida. Kuna mambo mengi sana yanahitaji uwe na jicho la tai, jicho ambalo hata akiwa juu na paa na uwezo wa kumuona samaki anayeogelea ndani ya kina cha bahari. Ni nani alijua kuwa D anaishi kama kivuli? Ni nani alijua wala kuhisi kama Mr. Stone ni shoga? Maana hii ndio dunia sasa, na humu ndimo tunapoishi. Usimwamini mtu kirahisi tu, dunia imeisha hii. Johnson alizipokea zile taarifa zile kwa furaha sana na kutaka kuamini kuwa akitoa mavazi anayovaa sasa Dee anaishi kama mwanaume akiwa chumbani, na tofauti ilipo kati ya Deborah na Mr. Stone ni kuwa yeye ni mwanaume akiwa chumbani, ila Mr. Stone ni mwanaume akiwa nje. Samahani Ashley, nikuulize swali la mwisho. Uliza. Shangazi yake na Dee analijua hili? Ashley alitikisa kichwa kumaanisha hakuna, hajui lolote kuhusiana na kinachoendelea. Yeye anachojua ni kuwa amemwozesha Dee kama mwanamke, hajui nyuma ya pazia kuna nini kinaendelea. Bingo. Bingo. Ah. Hey, aise, kumbe ni rahisi hivi. Ah, kweli. Basi tunaweza kumsaidia Dee akarudi katika hali yake ya kawaida. Ni ngumu sana babu. Kwa nini nasema hivyo? Nimeshajaribu mara kadhaa walau hata avae nguo za kiume lakini hataki. Walau sasa hivi kidogo anaelekea, lakini kisaikolojia ameshaharibika vibaya mno. Najua sio rahisi lakini tunaweza Ash. Ukishambadilisha unampeleka wapi? Tanzania. Na ukitaka utaondoka naye, mkaishi huko kama mume na mke. Kweli? Ndio, nakuahidi hivyo. Hivi hakuna mtu mwingine anampenda Deborah kama mwanaume? Yaani anamuona kama mimi ninavyomuona. Swali la Ash lilikuwa na maana kubwa mno. Jay alifikiria lakini akaona jibu sahihi ni kukataa. Hapana, kila mtu anamuona Dee kama mwanamke. Okay, basi nitakusaidia. Namaanisha tutasaidiana sababu mwisho wa siku nahitaji kuwa mke wake, tuishi na kujenga familia. Sawa, nitafurahi sana Ash. Nimefurahi pia babu wa mchongo. Ilikuwa ni lazima nikanwe pale. Kama Jay angesema kuna binti anaitwa Zainabu naye anampenda sana Dee, sidhani kama angefanikiwa kitu. Jay alinikana ili mambo yaende. Walimaliza kuongea zile story, wakaanza kupiga soga zingine, wakacheka na kufurahi. Baada ya muda tu Asha kaondoka na Jay akaingia chumbani kwake. Muda huo shangazi alikuwa bado hajarudi. Alikuwa na furaha sana, akachukua simu yake na kunitumia SMS. Tukaanza kuchati juu ya kila kitu kinachoendelea. Johnson aliniambia alipofikia, nikafurahi sana, japo nilikuwa nahisi wivu sana wa kimapenzi. Kwa hiyo Jay, unataka kuniambia nimepinduliwa? Zebi, acha maovu yako ya kijinga. Nilikwambia siko huko kusawazisha mahusiano yenu. Nipo huko kumrudisha Dee awe mwanaume wa kweli. Aishi kama ambavyo mama yake mzazi angetaka aishi kama angelikuwa hai. Basi Jay, inatosha. Kazi njema. Mimi naenda chuo kufuatilia mambo fulani. Nitakucheki baadaye. Na hongera kwa kazi ngumu. Kiukweli umepambana sana. Basi Jay alikata simu yake akajitupia kitandani huku anaimba vijimbo vya kina Remmy Ongala vile haswa ile narudi nyumbani. Narudi nyumbani narudi nyumbani oh mama. Mama ni mama, mama hana mfano. Mama akifa hakuna mwingine wa kukupenda kama yeye. Oh, narudi nyumbani ye.
Alikuwa anajiimbia ile nyimbo japo alikuwa anakosea mashairi na ya kuimba aliyokuwa anayakumbuka tu, ila alikuwa anajaribu kuwaza umuhimu wa malezi ya mama kwa mtoto au malezi ya mzazi kwa watoto. Aliamini kabisa kama Mama Dee angekuwepo hai basi asingekuwa anaishi vile alivyo sasa. Kwa namna yoyote ile angepambana kuhakikisha Dee anaishi kama mwanaume kamili na sio kama alivyotengenezwa na shangazi yake. Alijaribu kuvivaa viatu vyake, akajaribu kuvaa uhusika wa mzazi katika malezi, akajikuta hata yeye moyo wake unaumia sana. Akajikuta anatamani kufanya kitu kwa ajili ya watoto wake wawili ambao wamezaa na wanawake tofauti. Nikirudi Tanzania nitawachukua wanangu na kuishi nao mwenyewe. Na mambo ya kuzaa ovyo sitaki tena. Kwanza nitahakikisha namuoa mmoja kati ya wanawake niliozaa nao ambaye atakubali kunilelea watoto wangu wote, na nimeacha umalaya kuanzia leo. Moyoni mwake alihisi majuto makubwa sana kwa sababu kati ya watu ambao hawajali kuhusu wanaye, Jay alikuwa namba moja. Wala haongei nao, wala hajali lolote lile. Mungu, naomba unisamehe, nimepata funzo kubwa hapa. Hakika nisamehe sana, nitawatunza wanangu na kuahidi. Muda huo huo akachukua simu yake na kumpigia mshikaji wake anayemwamini sana ambaye yuko Tanzania. Oh, Charles, vipi babu? Oi, niambie mwanangu wa mbele mbele. Sema nini? Umetususa sana machizi wako mwanangu. Sisi ndio ndugu zako, damu yako kabisa mwanangu. Najua mwanangu, sema sijawasusa mwanangu. Sema nini? Weka usha, mimi nitatimba huko mwezi ujao na kila kitu kitakuwa sawa tu, haina noma. Au sio? Fresh tu mwanangu, sisi tunakuombea utusue mwanae, turudi na vietu tuvimbe mwanangu. Mjini bila pesa hata nzi wanakudharau. Wewe kama uamini hiyo jiulize kwa nini hamna nzi inapouzwa pizza. Wapo bwana. Hakuna nzi Mlimani City babu. Nzi nao wanaangalia mazingira baba. We jamaa we noma. Alihisi anahitaji kufanya kitu juu ya wanawe wawili ambao hakuwa akiwajali kwa lolote. Majukumu yake yote aliwachia mama zao, kitu ambacho alikiona sio sawa. Sio sawa kwa sababu mama zao hao hao wanapitia maisha magumu katika malezi. Mwisho wa siku wanawachia watoto wao kwa ndugu zao na kwenda kuhangaika kutafuta chochote. Kule kuacha ndiko kunaleta shida sasa, kwa sababu unamwacha na nani? Mara nyingi watoto wanafanyiwa ukatili na wajomba zao, baba zao wakubwa na wadogo, shangazi zao na kadhalika. Na mtu akishakuwa na kulelea mtoto, jua tu huyo sio mtoto wake. Kuna kitu ambacho atakikosa kama akilelewa na wazazi wake. Kuna namna tu mambo hayatakuwa sawa, na hapo ndipo tunapoteza watoto wengi. Unakuta mtoto tu anafanyiwa ukatili na aseme, na mtu wa kumwambia. Na hata kama mzazi wake upo, unakuta wewe haupo karibu na mwanao, uko busy na mambo yako, kitu ambacho ni hatari sana katika ukuaji wa mtoto. Na utakuja kushangaa tu mtoto kaanza tabia za ajabu na hujui kazitolea wapi. Kumbe kashaharibiwa tu na watu. Wewe hujui, uko busy unatafuta chapaa. Tulinde vizazi vyetu. No. Johnson alijisikia kuanza kuwajibika kukitunza kizazi chake kuanzia siku ile. Wala hakutaka kuja kulaumiwa kabisa kama mtoto atakuja kuishi maisha yasiyopendeza. Niambie mkali wao. Yaani lakini mwanangu, visu vimekumisi kinoma, visu pisi kali zimekumisi yani kinoma. Mimi nakwambia nimechoka kujibu maswali. Sema nini mwanangu? Wewe una nyota kali sana babu. Yaani inawezekana pisi anazotembea nazo Diamond Platnumz, Haji Manara, na wewe unazileta hapa mkwajuni. Wewe mzee noma babu. Wachaze, achana story hizo mwanangu. Hivi Zawadi ulimuona? Zawadi upi? Yule ulizaa naye? Ndio, nimemuona na hata leo nimemuona, sema kanipa mikausho mikali huyo. Yaani tangu mnyime pesa za nguo za birthday za watoto, hataki kusikia mashemeji wala mashemela. Na Tina vipi, umemuona pia? Yule mtoto wa kishua ulizaa naye pia? Ndio. Na yule anapitaga tu hapa na ndinga la mshua wake anavimba, hata vioo ashushi mwanangu. Na si unajua tena tunanuka shida. Sasa sikia mwanangu Charles, nakutumia hapa 1,100,000. Hii 100,000 wewe izuie. Ila hii nyingine mpe Zawadi 500,000 na Tina mtafute mpe 500,000. Da! Mwanangu ni wewe Jay wa Malavidavi au mwingine? Aliuliza Charles kwa mshangao, maana anamjua Jay sio mtu wa kuwajibika kwa wanae kabisa yani. Fanya hivyo mwanangu, nakuaminia. Usijali mwanangu, hata ungesema niwape yote mimi nisingezuia hata buku mwanangu. Poa poa mwanangu, nakutumia chapu mwanangu. Wala hakuwa na masiala, alimaanisha kweli alichokiongea. Alifanya utaratibu kwa kumhamishia Charles 1,130,000 Hiyo alitaka kwanza irudishe imani kwa wazazi wenzie, wajue kuwa walizaa na binadamu na sio mnyama. Da, mwanangu umekuwa big up sana. Nitakupa feedback soon. Hiyo ilikuwa ni message kutoka kwa Charles akimsifia Jay. Ni hapo Jay akajua kumbe kuna muda washikaji wetu wanajua kabisa tunachofanya sio sawa, ila wala hawaambii. Wanakusubiria tu ubadilike mwenyewe, na ukibadilika watakusifia. Angalau moyo wake ulikuwa na amani. Alijua kwa vyovyote vile Charles ni lazima atazifikisha zile pesa kwa wanaye tu. Basi alijiegesha kidogo kutafuta usingizi, lakini kabla hata hajalala vizuri, alishangaa mlango wake unafunguliwa, akaingia D akiwa amenuna sana. Alionekana kabisa yuko sawa. Naye Jay ni kama lilitegemea lile. Akainuka taratibu na kukaa kitako, kisha akamtazama D kwa muda. D akazipiga hatua mpaka karibu kabisa. Wewe mwanaharamu, umefuata nini huku? Unatafuta nini kwenye maisha yangu? Aliuliza D, lakini Jay hakujibu kitu. Nakuuliza Johnson, unatafuta nini hapa? Unajua naweza kumwambia shangazi kwa yote ulionifanyia siku ile. Aliongea D kwa hasira, na Jay alisimama kwa ujasiri wa kiume na kumsogelea karibu. Wanaume wa kweli huwa ongea hivyo. Sifa za umbea waachie wakina dada. Acha kujidanganya na hayo mavazi yako. Wewe ni mwanaume D. Ndicho ulichokifuata hapa. Umetoka Tanzania kuja Finland kuniambia kuwa mimi ni mwanaume, niwe na siri? Ndio, niko hapo kukuokoa. Sitaki kuokoka na usisumbuke, mimi ni mwanamke na haitabadilika. Na kuomba ondoke hapa ndani ya siku 3. La sivyo nafichua kila kitu chako kwa shangazi. Tuone kama utarudi Bongo kwa miguu. Mimi niko hapa kukuambia wewe ni mwanaume na turudi wote Tanzania ukaishi maisha ulioandikiwa na Mungu na sio haya kupangiwa na binadamu. Siwezi, naomba uondoke kwangu. Najua kila kitu Asha sahau yote aliyokuambia Ash. Mimi ndo niko hapa na kuambia nimeolewa. Ondoka hapa na sijali amekwambia nini. Kweli unahisi wewe sio mwanaume D? Huo ndio ukweli, na usingenitongoza kama ulihisi niko tofauti, na ulichokifanya sijasahau. Nitakuomba msamaha siku nikikamilisha mtihani wangu, alisema Jay kwa ujasiri mkubwa mno. D akachukia na kuondoka zake, lakini alipofika tu mlangoni Jay akamwambia, Zebi, Zebi nakusalimia sana. D aliganda mlangoni kama sanamu vile, sijui alipatwa na nini, alishindwa hata kufungua mlango aondoke zake. Taratibu akageuza uso wake ambao ulikuwa umeshaloa tayari kwa machozi. Umemtaja nani? Mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mapenzi ya kweli yanaishi kwa miongo kadhaa au karne kabisa. Hisia zina maana kubwa katika maisha ya wawili wanaopendana. Ndio maana kuna tofauti kubwa kati ya hisia na tamaa. Wanafanikiwa sana wapenzi ambao kabla ya kuamua kuwa pamoja walishachambua mahusiano yao na kuiondoa tamaa ya kimwili, wakaziruhusu hisia kuchukua nafasi ya kuendesha mahusiano yao kwa mtiririko unaofaa. Na haikuwa siri kuwa Dia alikuwa ananipenda sana. Ndio maana aliposikia tu jina langu alishindwa kuendelea. Maneno yote akaisha, akajikuta amekumbuka mbali sana. Akakumbuka siku alionitoa usichana wangu. Haikuwa rahisi kunisahau. Sikuwa na baya kwake wala hakuwa na baya kwangu. Ndio maana hata nimeamua kumsaidia ili aishi maisha yanayompendeza Mungu, na wala hata sikutaka nilipe. Kama ni malipo yangu nitayapata mbinguni. Umemtaja nani we kaka? Zebi. Haikujulikana kama ni hasira au nini, ila Dia alimfuata Jay akamkaba kwa nguvu shati lake na kumsukumia ukutani. Tafadhali usije kurudia kulitaja hilo jina mbele yangu, nitakuua. Kuna njia moja tu ya kunifanya mimi nisitaje jina la Zebi. Sababu gani? Ni wewe kuacha maisha ya uoga na kwenda kumuoa, maana nakusubiri na kupenda sana. Bado hajakukatia tamaa, na bila yeye mimi nisingekuwepo hapa. Nipo hapa kumwakilisha na kukufikisha ujumbe wake. Kasema nikwambia nakupenda na nakusubiri uwe mume wake. Mshtuko aliopata D ulikuwa mkubwa sana. Ujumbe kama ule alikuwa anausubiri kwa miaka miwili bila mafanikio. Alimwacha Jay kisha akaondoka zake haraka na kwenda zake chumbani kwake. Yes!
Yes! Mungu anatenda miujiza yake. Alishangilia Jay akachukua na wine na kaanza kujipongeza kwa mwanzo mzuri. Baby, una furaha sana leo eh? Na alikuwa ni shangazi punde tu alivyoingia chumbani kwake na kumkuta Jay anakunywa huku anaimba nyimbo anazozijua mwenyewe. Sana. Yaani sana tu. Haya, niambie umeshinda biko nini? Naacha tu, sio biko. Ni nini sasa? Nataka nikupe mimba, nilijaza hilo tumbo. Jamani, na uzee huu. Wewe unaingia, niamini mimi. Haya baba, kazi kwako ni wewe tu na juhudi zako. Kwanza sijui imo, maana hata sielewi. Basi siku hiyo ilipita salama. Zikapita siku kama tatu mbele, ndipo siku hiyo Asha akaingia ghafla chumbani kwa Jay na kumkurupua. Babu, hebu njoo uone. Nini tena? Alafu kwanza hujapiga hodi ujue. Nilikuwa kidogo tu nikute niko uchi. Na hebu wewe acha mambo yako ujue. Kwani mbona wewe uliona ya kwangu? Kuna nini kwani? Dasha alimshika mkono na kutoka naye mpaka kwenye dirisha la sebleni. Wakafika pale na kuanza kuchungulia bustanini. Asante Mungu. Hiyo ndio ilikuwa kauli iliyomtoka mara baada ya kumuona Dia amekaa bustanini. Dia alikuwa amevalia suruali ya kiume na shati la kiume na kofia pia. Mmemwona mume wangu huyo? Alisema Ash. Wewe ndio ulimpa hizo nguo eh? Hapana, hata mimi nikashangaa nikajua pengine ni wewe. Sasa sikiliza Jane, nikwambie kitu. Baba amesafiri leo kuelekea Marekani. Kwa hiyo naomba usimuongeleshe kitu Debora. Mwache tuone kama ataendelea kuvaa au la. Sawa. Walikuwa kama hawamuoni vile, kumbe wanamchora na kumwangalia maendeleo yake kwa ukaribu. Hakuna aliyethubutu kumuuliza, japo walikuwa na wasiwasi na shangazi, lakini naye hakuonekana kumuuliza kitu. Dia akaanza kuacha kuvaa mawigi, akakata kucha zake na kuacha kabisa kupaka lipstick wala wanja. Taratibu akaanza kuwa mwanaume. Jay hakujua kwa nini shangazi yake hakumuuliza kitu Di kuhusiana na mabadiliko anayoyaona. Ndipo paka siku moja walipokuwa chumbani, Jay akamuuliza swali la kizushi lakini lenye maana kubwa mno. Hivi mpenzi wangu, ni jambo gani ambalo umewahi kulifanya katika maisha yako? Jambo ambalo unalijutia na unatamani siku zirudi nyuma ukalisafisha? Kwa nini umeniuliza swali zito namna hiyo bibi wangu? Nataka kujua tu mpenzi wangu. Kitu nachojutia ni kuchukia wanaume wote sababu ya mwanaume mmoja asiyejielewa. Na hii inaniuma sana kwa sababu kupitia hiyo chuki nimefanya mambo mazito yanayonisuta sana. Na vipi kuhusiana na Debora? Shangazi alishtuka akainuka ghafla. Unataka kusema nini? Shangazi ni kama alishtushwa kusikia jina la Debora limetajwa. Alishtuka kutokana na mada niliyokuwa nimeiongelea hapo. Unataka kusema nini Johnson? Aliuliza shangazi ambaye alihisi pengine Jay ameshajua maisha ya Debora, ameshajua unyama aliyomfanyia na kumdhulumu jinsia yake. Ah, baby, jamani mimi nimekuuliza tu maana anaonekana nakupenda sana binti yako. Sana. Unajua Debora nimemzaa wakati mgumu sana. Nampenda mno mwanangu, binti yangu pekee. Basi tuongeze hata kamoja jamani. Jamani Jay, umri huu nitakuwa kituko kwa watu. Wewe bado kapinti kabisa. Toka hapa unanipamba tu. Kwa nani alikuambia kioo kidanganyi? Mimi ndio kioo chako. Johnson aliamua kuwa Swahili kimbinu. Aliona kabisa kama shangazi akijua anajua kitu kuhusu Debora atachukia. Maana tu ule mwitikio wake tu usoni ulionyesha kabisa jinsi ambavyo anataka swala la Debora liwe siri kubwa sana. Basi siku zikakatika zikasogea mbele. Na hali ya Debora ikaanza kubadilika kabisa. Debora akaacha kuvaa nguo za kike, akaacha kupaka wanja na makeup. Taratibu akaanza kuwa mwanaume wa kweli. Jambo lililomfurahisha sana Ash pamoja na Jay. Lakini kwa shangazi na Mr. Stone hali ilikuwa tofauti kabisa. Wao walichukulia mabadiliko ya Debora kwa mtazamo tofauti. Bado walihitaji kumuona Dee akiwa mwanamke, bado walikuwa wakihitaji kumtumia kwa manufaa yao. Shangazi uvumilivu ulimshinda kabisa na akaamua kumvuta chemba Dee. Alihitaji kuongea naye ili ajue nini ni kiini cha mabadiliko ya ghafla. Debora, Mbona sikuelewi? Sasa nguo gani hizi unavaa? Shangazi, kwani hizi si ndo nguo unazostahili kuzivaa? Unasemaje wewe? Wewe unatakiwa kuvaa nguo za kike. Achana na hayo maguo ya kiume kwanza, hayatakupendeza. Shangazi, siwezi kuukataa ukweli tena. Ukweli? Ukweli gani huo unaozungumzia? Mimi ni mwanaume. What? Shangazi alipata mshangao mkubwa sana. Pressure ilimshika akakaa chini kwanza. Aliona kabisa kuna kitu kimebadilika. Haikuwa kawaida kwa Dee kuwa na ujasiri ule, na zaidi hata sauti yake ilianza kubadilika na kuwa ya kiume kwa mbali sana. Wewe umeacha kunywa zile dawa eti? Dawa gani? Leo unaniuliza mimi dawa gani kweli? Hivi shangazi, wewe kunigeuza mimi mwanamke? Yaani mimi kuwa shoga, wewe unafaidika na nini? Kuna kipi ambacho unakipata kikubwa hivyo mpaka unalazimisha mimi kuwa mwanamke? Hivi huoni kwamba unajichumia dhambi kubwa sana? Hivi utaongea nini mbele za Mungu shangazi kwa haya unayoyafanya leo? Sisi ni binadamu, tunaishi na kufa shangazi. Hii dunia sio yetu hii. Kuna kiama kinakuja huko. Tubu na ujutie ulichokifanya katika maisha yangu. Umenibadilisha sana na leo nakwambia huu ndio mwisho wako. Mimi niliumbwa mwanaume sio mwanamke. Nataka niishi kama kusudio la Mungu lilivyo. Na kuniumba mwanaume ili niishi mwanamke. Ni lazima tuyakubali na kuyaishi makusudio ya Mungu. Hivi wewe ni Debora au nimekufananisha? Shangazi wala hakutaka kuamini kama maneno yale amesema Dee. Kwa akili yake ya kawaida tu alijua kuna kitu kinaendelea. Alijua kuna namna imefanyika. Dee sio wa kusema maneno kama yale. Ujasiri kama ule hakuwahi kumuona tangu akiwa binti mdogo. Dee wala hata kutaka kubishana na shangazi. Alitaka kuondoka lakini shangazi akamshika mkono na kumzuia. Nani anakupa kiburi? Mungu. Mungu. Wakati wa Mungu ukifika umefika shangazi. Yeye ameamua mimi nitoke kwenye utumwa wa dhambi. Mimi ni nani nibishane na Mungu? Sababu yeye ni mkubwa kuliko shangazi. Yeye ni mkubwa kuliko Mr. Stone. Wewe. Shangazi alipatwa na kigugumizi na muda huo Dee anaishia zake kwenye kona na kumwacha pale pale. Wakati yale alikuwa akiendelea, Jay alikuwa anaona kila kitu. Alisikia kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Alitabasamu na kuondoka zake na kumshukuru Mungu kwa maendeleo mazuri ya Dee. Na taarifa zile za ushindi alizifikisha moja kwa moja kwangu nikiwa chuoni tayari nimeanza darasa. Hakika nilifurahi sana. Nikapiga dua na kumshukuru Allah kwa kila kitu kinachoendelea kwenye maisha ya Dee. Haikuishia hapo tu, Dee aliendelea na mgomo baridi. Kwanza hakutaka kabisa kulala chumba kimoja na Mr. Stone. Akawa analala zake tu chumba kingine cha wageni na sebleni. Na hata muda mwingine akawa anashika zake Biblia akajisomea maandiko matakatifu kila mara. Wewe, huyu binti yako umemfanyaje? Alikuwa ni Mr. Stone anamuuliza shangazi. Mimi sielewi Mr. Stone. Sielewi nini kinaendelea. Yaani hata wewe uelewi kweli? Sasa mimi ninafanyaje mazingira kama haya? Nitaongea naye. Hebu ongea naye. Na kama inashindikana basi ondoka naye kabisa. Siwezi kuishi naye tena. Mr. Stone, mbona unakata tamaa sasa? Katika sala zake kitu kikubwa alichokuwa nakiomba ni kuachiwa huru. Japo alikuwa ameingizwa kilazima kwenye tabia zile chafu, lakini hata yeye alijihisi katenda dhambi kubwa mno. Kuna akili ilimuingia akajikuta ameona kabisa amekosea. Ndiye akawa anajiuliza kwa nini shetani alimtawala kwa muda wote huo? Kwa nini alikosa maamuzi kama yale katika kipindi chote hadi amefikia umri ule? Aliwaza sana Dee, lakini suluhisho aliamua kusali na kutubu madhambi yake. Ni dhambi ambazo kwa hakika alibebeshwa na shangazi yake. Siku moja mara baada ya kuwaza sana, akatoka na kumfuata Johnson aliyekuwa chumbani. Bahati nzuri shangazi hakuwepo nyumbani. Johnson alishtuka kupata ugeni ule wa ghafla chumbani kwake. Dee akaingia akiwa amevalia nguo zake za kiume kabisa. Kiufupi mwelekeo wake haukuwa mbaya sana. Karibu Dee. Alimkaribisha lakini wala hakusema kitu. Aliketi kwenye sofa akionekana kuwa ana kitu cha kusema. Niambie Dee. Je, kuna kitu nataka nikuulize. Kitu gani hicho? Ndivyo unavyoniona, naweza kuwa kabisa kama mwanaume wengine. We ni mwanaume. Ni kama hao wanaume wengine, hauna tofauti kabisa. Lakini nina chuchu na umbo langu ni la kike. Kazi ya Mungu hakuna kuikosoa.
Ndio maana ameharibu kila kitu, lakini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kipo. Na ndio maana Ash humwambie kitu kuhusiana na wewe. Hata Zebi anakupenda sana. Hataki kusikia mtu anakuita wewe mwanamke. Unajua ni kwa nini? Sijui Jay. Kwa sababu wewe ni mwanaume. Maneno yale ya Jay yakamwingia Dee, akashindwa kujizuia na kumwaga machozi yake chini. Alijihisi mpya kwa namna fulani hivi. Wanaume huwaga hawalia hadharani, wanalia moyoni ndani kwa ndani. Mwanaume analia kwa mishipa ndani huko. Badala ya kulia, Dee alijikuta anacheka na kufurahi sana. Yes, kuanzia leo hakuna kulia lia tena. Sisi ni wanaume, sawa? Sawa Jay. Kwa hiyo tumeidiana. Yes, but naomba unipeleke kwa Zebi. Kweli? Ndio, nataka kumuona rafiki yangu maana nimemkumbuka sana. Dee alitaka kutaja neno shoga, akajishtukia maana anajua lile neno linatumiwa na wanawake tu. Sawa, kesho tutaenda. Yuko tu hapa hapa katika chuo cha Helsinki. Na mimi ningekuwa chuo sasa hivi. Usiwaze, kila kitu kinatokea kwa sababu. Basi siku hiyo Dee alishinda na furaha sana. Akaona isiwe tabu, akazama kwenye chumba cha Ashley na kumkuta yuko anapitia pitia kwenye mambo yake ya kompyuta. Dee, una furaha sana leo. Sana mpenzi wangu. Niambie kwa nini? Nimegundua kuamini mwanaume. Muone kwanza. Mimi nilikwambia unapendeza sana ukivaa hivi kuliko yale magauni yako ya mchongo. Na hayatakaa kurudi kwenye huu mwili kamwe. Sasa mbona unanishika huko jamani? Baby, oh. Subiri basi. Furaha ya kujisikia na kuhisi wanaume ndani yake ilimalizika kwa tendo maridhawa. Kitanda kilikamilisha furaha yao na kila mmoja akaenjoy na kutengeneza tabasamu pana usoni mwake. Nakupenda sana Dee. Nataka uwe mume wangu. Sijawahi kuenjoy mapenzi kama ninavyofurahia kwako. Nakupenda pia Ash. Zilikuwa ni hisia za kweli kabisa kati yao. Kuna hisia kali zilimpata Dee na kuhisi kabisa anampenda Ash kuliko maelezo. Basi kesho yake mapema tu baada ya shangazi kuondoka, Dee akaingia moja kwa moja chumbani kwa Jay na kumkuta yuko uchi. Tofauti na siku zingine zote, siku hiyo alimkazia macho kama haoni kitu vile. Hisia zake kwa wanaume zilikuwa zimekufa rasmi. Dee, hujabisha hodi lakini. Sasa nini cha ajabu bana? Wote ni wanaume, si ndio? Hakika Mungu ni mwema. Na haya, niambie. Nataka kumuona Zebi. Sawa, ngoja nijiandae basi. Jay alijiandaa kisha akaondoka na kumwacha Ash ambaye hakuwa na mashaka na Jay hata kidogo. Maana anajua yuko pale kumuokoa Dee na kumsaidia ili aishi kama Mungu alivyompangia. Safari iliishia katika chuo cha Helsinki na muda huo Jay alikuwa amekwisha wasiliana na mimi, nikawa nawasubiria tu katika sehemu ya kuegeshea magari. Halo? Ile hapa gari jeusi linaloingia hapo naliona? Aliniuliza Jay, nikawa naliona lile kwa mbali kidogo. Hapo mwili wangu ukawa unasisimka sana. Hadi vinyweleo vinasimama jamani. Sikuamini kama naenda kumuona tena Dee wangu. Nilikuwa na yote ile siku. Naisubiri kwa hamu kubwa sana. Hatimaye ikafika. Sikuamini kama lile gari lililosimama mbele yangu hatua chache kidogo na liliposimama mimi, lilikuwa limembeba rafiki yangu kipenzi cha moyo wangu, mwanaume aliyenikaribisha katika dunia ya mapenzi. Nilizipiga hatua zangu nikaisogelea lile gari. Nilikuwa sijui na waza itakuwaje nikimuona kipenzi changu. Basi nilifika kwenye lile gari, nikagonga kioo na muda kimvua kinaanza kunyesha. Oh, kumbe nilikosea. Lile gari lilikuwa silo. Nilikuwa nimelifananisha nikakutana na sura ngeni za kizungu. Oh, I'm sorry. Wakati nimeomba msamaha, nikashangaa ile mvua iliyokuwa inanilowesha hainipati tena. Nikahisi kitu na kusimama kwanza, sikugeuka nyuma. Nikainua macho yangu juu, nikauona mwamvuli. Na hiki ndicho kilichonijia kichwani mwangu, nikageuka haraka sana.
Kweli nikakutana na Debora kasimama na mkono mmoja kaunyanyua mwamvuli, ananikinga na mvua ili hadi yeye analoana kabisa. Nilimvutia kwa kasi akasogea kifuani kwangu, na hapo wote tukawa ndani ya mwamvuli. Miili yetu ikagusana, nikahisi msisimko wa ajabu sana. Hisia zilikuwa kali mno, huwezi amini. Pamoja na mvua ile na baridi ile ya huko, bado nilikuwa nahisi joto eti. Nye mapenzi haya acheni tu. Nilishindwa kujizuia. Nikaupeleka mdomo wangu ukazigusa lips za Debora, lakini akaukwepesha na kunikumbatia. Nilihitaji denda lake pale, lakini akaninyima. Zebi, nilikukumbuka sana, alisema huku ananikumbatia kwa nguvu kifuani kwake, na muda huo mimi nimeshaloana, najisikia hamu na vile sijaguswa kitambo, acheni tu. Nimekukumbuka pia Debu. Debu ni kama alijua sijiwezi pale nimeshaloa, na kwa jinsi nilivyokuwa nimelegea ningeweza kumuomba hata aingie kwenye gari la watu na nikate kiu yangu, maana penzi langu nimemtuzia yeye miaka yote. Njoo muone je huko. Ilikuwa ni mbinu tu ya kunitoa kwenye hisia za kuhamasisha ngono. Akanivuta mpaka kwenye gari, nikakutana na Jay akiwa na tabasamu. Zebi, umemuona mumeo? Aliniuliza kimatani. Nimemuona mwenyewe, hata nitaki. Sijui Ashley kashanizidi kete. Umesema nini? Jay, ndio, anajua kila kitu. Oh, Dini kama hakupenda mimi kuyajua mahusiano yake na binti wa Mr. Stone. Alijua kabisa kama Jay amemwambia vile, basi ameniambia vitu vingi sana kuhusiana na yeye. Tulitafuta sehemu tukakaa, tukaanza kupiga story. Kikubwa nilitaka kujua kwa nini alikata mawasiliano na mimi, na nikamuuliza kwa nini hakuendelea na shule. Niambie D, kwa nini nilikuwa hivyo na ulikuwa na akili darasani? Sikupenda Zebi, lakini siku zote msaada wa binadamu na masharti hautoki bure. Msaada wa kweli ni wa Mungu tu. Kama unavyojua shangazi sio mama yangu. Yeye alinilea tu kama mtu baki, ndio maana ikawa rahisi kunifanya alichonifanyia. Kwa hiyo baada ya mimi kuanzisha mahusiano na wewe nilibadilika sana. Nikaanza kujiona mwanaume. Kile kitu kilimchukiza sana shangazi. Akasema atakutafuta akuue. Niliogopa sana, na njia pekee niliyoona ya wewe kubaki salama ni kukaa mbali na wewe. Kweli nikafanikiwa kukaa mbali na wewe, lakini shangazi bado hakuridhika. Akanitafutia mwanaume wa kizungu bila kujua mimi nikiwa anajua ananipeleka huku kimasomo, lakini ikawa tofauti kabisa. Akaniuza kwa mzungu kwa pesa, kisha akanifungisha ndoa yake ujanja ujanja, kisha yeye akaondoka zake Tanzania. Hakukuwa na shule tena. Ilibidi nisahau kila kitu kuhusiana na shule, nianze kuishi kama mama wa nyumbani. Japo Mr. Stone ana siri nzito sana ambayo hata shangazi haijui. Yule ni shoga na alinioa mimi kama kivuli tu. Mimi naonekana mwanamke mbele yake, lakini kiukweli yeye ni mwanamke zaidi yangu. Alinichukua kwa makusudi maalum. Basi, basi, inatosha, sitaki kusikia zaidi. Sitaki kusikia umeishi na Mr. Stone kwa muda wote huo. Sitaki kujua chochote Di. Sasa nataka kitu kimoja tu kutoka kwako. Kitu gani Zebi? Nataka urudi Tanzania, nilisema kwa sauti ya utulivu. Debora kainamisha kichwa chake chini, sijui anawaza nini. Di, hata je yuko hapa kwa ajili yako. Mimi nimekuja huku chuo kwa ajili yako. So naomba ukubali kurudi Tanzania. Mimi nitalisimamia hili kwa gharama zozote zile, na gharama zote zitakuwa juu yangu. Nitaishi vizuri tu Bongo wakati natafuta sababu ya kuacha chuo huku na kurejea tena nyumbani. Ina maana umechagua kusoma huku kwa ajili yangu? Ndiyo Di. Machozi yalimlenga Di, akatamani kuyashusha, lakini alipomwangalia Jay akakuta amemkazia macho. Akakumbuka alimwambia mwanaume aliage ovyo ovyo. Akainua uso wake na kulazimisha tabasamu, japo nilihisi anaumia moyoni. Niko tayari kurudi Tanzania, lakini mjue sina ndugu. Sisi ndo ndugu zako kuanzia sasa Di. Tuliongea sana tukamshawishi kwa kila njia, hatimaye kweli akakubali kurejea Tanzania.
Tulikumbatiana kwa furaha sana. Binafsi machozi yalinitoka maana sikutegemea kama mambo yataenda haraka namna ile. Mara baada ya maongezi mengi tu tukaagana. J na D wakaanza safari ya kurudi nyumbani. Walikuwa na furaha sana. Hasa D muda wote alionekana akitabasamu. Walifika nyumbani wakiamini muda ule watamkuta Asha akiwa peke yake, lakini hali ilikuwa tofauti. Ile wanaingia tu sebuleni wakamkuta Mr. Stone pamoja na shangazi wamekaa wamenuna hatari. Jay akamwangalia kwanza D kisha akamminya na kumwambia asiogope. Jamani kwema? Johnson alitoa salamu lakini wala haikuitikiwa, na muda huo D akapitiliza kabisa chumbani kwake, hataki kabisa kusikia chochote. Alikuwa anaogopa sana na bado zile aibu za kike kike zilikuwepo japo sio sana. Sasa na hapo Mr. Stone akahisi moja kwa moja anayembadilisha D ni Johnson na si mwingineo. Kila mmoja mkanye mbwa wake alimzoea, na hicho ndicho kilichofanyika. Mr. Stone alisimama na kuingia chumbani alipokimbilia D. Huko sebuleni akabaki shangazi na Jay. Jicho alilokatwa ndilo lilomfanya ajishtukie na kuyatupa macho yake chini. Je, unajua nini kuhusiana na Deborah? Na je, wewe ndio ulimwambia avae nguo za kiume? Aliuliza kwa ukali shangazi, lakini Jay hakujibu kitu. Na kuwa najibu, na alishaona maji yameshamwagika na kuna cha kujitetea nacho. Sinakuuliza wewe. Umekuwa jeuri eh? Unajikuta una jeuri kisa nimekuleta huko gaibuni Jay. Kumbuka mimi ndio nina mamlaka ya kusema wewe ubaki huko au uondoke katika nchi hii. Unajiona umefika eh? Kisa nakupenda na unapata jeuri. Unataka kuniharibia mambo yangu? Shangazi aliongea sana lakini mwisho wa siku Jay akanyanyuka na kumwacha anaongea peke yake pale, anaenda zake chumbani. Jay! Jay, sina kuongelesha wewe lakini Jay. Mr. Stone naye alikuwa na D chumbani. D alikuwa amekaa kitandani. Sasa kwa taswira ya huko nje ni kuwa D ameolewa na Mr. Stone. Ila ndani huko sasa kumbe Mr. Stone ndio mke wa D. Kwa hiyo ni siri kubwa sana kati yao ambayo tayari D ameshakwisha ivujisha. Hata Asha anajua kabisa kama baba yake ni shoga, tena shoga haswa. Mlikuwa wapi? Na mbona sikuelewi? Na kwa nini unavaa hivi siku hizi? Navaaje? Mbona niko kawaida tu? Kawaida? Kwani ulikuwa unavaa hivi? Nipo kawaida, hofu yako tu. Ni kwa sababu ya Johnson ndio unanifanyia hivi? Miaka yote nimeishi nikiamini wewe ni wangu wa maisha. Kweli leo unanitenda hivi? Hutaki tena hata kulala na mimi chumba kimoja? Aliongea Mr. Stone huku akiwa anabwaga machozi mengi mno. Mr., usijifanye kwamba hujui tunachokifanya ni kinyume na matakwa ya Mungu. Hatuwezi kupindisha ukweli kuwa mwanaume aliumbwa kwa ajili ya mwanamke na sio mwanaume mwenzake. Ndio maana katika miaka yote hiyo hujawahi kushika mimba yangu, kwa sababu unajua kabisa hili ni tendo haramu, na mimi siwezi kuendelea kujiharamisha kwa pesa au kwa chochote kile. Nitarudi nyumbani kwetu nikale hata ugali na dagaa. Inatosha Mr. Stone, inatosha sasa. Aliongea kwa uchungu na hasira, kisha akatoka na kumwacha Mr. Stone chumbani akiwa hana la kufanya. Aliwaza atapata wapi mwingine na umri ulishaanza kwenda kumtupa mkono. Basi Dee akatoka na kwenda bustanini, akakaa peke yake na kuanza kuwaza sana maisha yale anayoyapitia. Alitamani sana kama angekuwa na wazazi. Mara baada ya Jay kuingia chumbani na kumwacha shangazi sebleni, alipatwa na hasira na kuamua kumfuata huko huko. Alifika akaingia moja kwa moja kwa hasira. Alichokiona alijikuta ameshika kichwa tu. Ehe, wewe Jay umechanganyikiwa? Jay alikuwa amevalia nguo za kike alafu kakaa kwenye dressing table. Kavaa wigi la shangazi anajipodoa, hana hata habari. Hata shangazi alipomsemesha wala hakujibu kitu. Ndio kwanza alikuwa busy anajipara tu. Jay, aliita shangazi lakini hakuitikiwa. Kwa hasira akasogea, akalivuta ile wigi na kumtoa pale Jay. Na hapo hapo Jay akambana ukutani huku akamkazia mimacho. Kwa nini umenivua wigi? Sasa unavaaje wigi, wewe ni mwanamke? No. Kwa hiyo kumbe wigi ni la wanawake. Je, maswali gani hayo baba? Hata nguo ulizovaa ni za kike. Sasa ndio nini jamani? Kwa hiyo mimi natakiwa nivae nguo gani? Za kiume. Sasa mbona unataka Dia avae nguo za kike? Yule ni mwanamke.
Nakuuliza wewe, yule ni mwanamke? Jay aliongea kwa hasira sana. Alijiuliza tu na kuvuta taswira kama D angekuwa mwanaye alafu afanyiwe vile. Jay, ni nini? Niambie, yule ni mwanamke? Alifoka Jay kwa mara ya kwanza hadi shangazi akawa anahisi kujikojolea. Macho ya Jay yalikuwa mekundu sana, sura yake ilikunja, hata ule uhandsome wake ukapungua kwa kiasi kikubwa sana. Ilibaki sura ya kazi tu. Mishipa ikasimama usoni kama inataka kupasuka vile. Shangazi alibanwa na kakabwa nusu azimie. Kwa hasira alizokuwa nazo ni wazi angeweza kumpiga na kumuumiza vibaya sana. Alizijua sheria za wazungu, kama angemjeruhi ni lazima wasingemwacha salama. Basi akamwacha na kutoka zake nje kupoza hasira zake. Alimkuta D naye yuko bustanini amekaa tu na mawazo yake. Wakakaa hata bila kusemeshana. Walikuja kukutana pamoja mida ya chakula cha usiku. Wote wakawa wapo mezani. Tofauti na siku zingine, siku ile ukimya ulikuwa mwingi sana. Kila mtu alikuwa busy anajaza tumbo lake tu, wala hakuna mtu aliyekuwa akimtazama mwenzake usoni. Ndipo paka likatokea jambo lile wakati ule wa kula. Ashley akapata kichefuchefu kikali, akashindwa kujizuia, akatoka nduki kwenda kutapika huko, na wote wakapatwa na mshangao. Kila mtu aliacha kula akielekeza macho yake kule alikoenda Ashley. Si muda mrefu akarejea huku akiwa na tabasamu, akaketi bila kupepesa macho akamwangalia Dee. Maybe I'm pregnant. Pregnant? Wote wakasema kwa mshangao. Sasa Mr. Stone na shangazi wakahisi ile mimba ni ya Jay. Wakamtumbulia macho. Ash ni kama alikuwa ameamua kumwaga mtama kwenye kuku wengi. Asante Dee, unaenda kuitwa baba sasa. Mambo ni hivi, mambo ni moto, kumekucha sasa. Nini kitakachoendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ya mwisho, sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Shangazi Alinigeuza Mwanamke Ili Nisagane Naye. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Jack Mambo, mimi namuita King of Love Stories, ambaye unaweza kumpata kupitia nambari zake za WhatsApp, anatumia 0716352102, au unaweza kwenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa Facebook ukasoma simulizi zake kali sana, anatumia Story za Mambo. Naitwa Ibrahim Kalage, unaweza kunipata kupitia nambari yangu ya WhatsApp, natumia 0713 88 23 52. Tafadhali nikuomba usisahau kubonyeza alama hiyo ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendeleza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii na zingine zote kutoka hapa Stori za Mambo. Chao, tukutane katika sehemu ya mwisho.